Yeah, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu tena kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumekuja na mwendelezo wa tafsiri za ndoto. Wewe ambaye unaota ndoto na uelewi nini maana yake. Kuna hii ndoto ambayo watu wengi huwa inawatesa, pengine ukiwepo hata wewe unayenisikiliza majira haya. Kuna hii ndoto ambayo mtu unakuta unaota ndoto unaona umefungwa sanda, au ukaonyeshwa ulimwengu wa roho ukaona umefungwa sanda, au pengine watu zaidi ya wawili au watatu unaowajua wamefungwa sanda. Wamefungwa sanda, hizo ni sanda nyeupe, sanda nyeusi, sanda nyekundu, lakini unaona ni sanda ulimwengu wa roho, pengine wamefungwa mikono au wamefungwa miguu, lakini unaona kabisa hii ni sanda wamefungwa nazo. Sasa ndoto ya namna hii, pale ambapo unaota ndoto ukaona sanda watu wako wa karibu, aidha ni ndugu zako au aidha ni rafiki yako, ukamuotea ukaona amefungwa sanda kwenye mikono au kwenye miguu, maanake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wa roho ndoto ya namna hii maanake kwamba unajulishwa ya kuwa mtu uliyemuotea hiyo ndoto, maanake kuna roho ya mauti wa kiuchumi ambayo yuko ndani yake, roho ya mauti ya kiuchumi au kufa kiuchumi, au ni ulimwengu wa roho kuwa kafungwa, amefungwa kiuchumi mtu wa namna hiyo. Kumiliki fedha kwake inakuwa ni ngumu, kumiliki maendeleo kwake inakuwa ni ngumu, anakuwa anaishi maisha ya kawaida, anaishi maisha ambayo hayataki, anaona kabisa haya sio maisha yangu, lakini inamlazimu aishi maisha hayo kwa kutokana na mazingira aliyopo au kwa kutokana na majira aliyopo. Hasa ndoto ya namna hii, pale ambapo unaota ndoto unaonyeshwa ulimwengu wa roho unamuotea mtu amefungwa sanda, manake ni kwamba unapewa taarifa muombee sana katika eneo la uchumi wake au eneo la biashara zake. Kuna roho ya uchawi au roho ya uharibifu ambayo imemwingia. Hata wewe pia utakapoota hiyo ndoto, umefungwa sanda kwenye miguu au umefungwa sanda kwenye mikono, unapewa taarifa kwamba ni roho ya kukuzuia wewe kumiliki mafanikio, ni roho ya kukuzuia wewe kumiliki baraka na mambo yale makubwa ambayo unataka kuyamiliki. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Mathayo pale, Mathayo 28, I mean Mathayo 8 na mstari wake 28, utateremka nayo pale utapata kuelewa. Maandiko yanasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatelemkia kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakizieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote wakatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Sasa hapa tunaona hawa watu walikuwa wamefungwa na pepo, hawa pepo wa makaburini walikuwa wamefungwa. Hawa watu hao walipokuwa wamefungwa ulimwengu huu wa mwili, walikuwa wamefungwa na hizo roho za mapepo. Sasa ulimwengu wa roho pia wewe utakapoonyeshwa ukaona umefungwa sanda, umefungwa sanda, manake ni roho ya mauti wa kiuchumi, roho ya mauti ya kibiashara, roho ya mauti ya kumiliki fedha na mali. Utakapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, usidharau. Au pengine unaweza ukamuotea ndugu au rafiki au jirani au mpendwa, ukashangaa tu umemuotea ndoto amefungwa sanda au anatembea akiwa na sanda, na unaona kabisa hii mbona ni sanda hii, ina maana gani? Manake unajulishwa ulimwengu wa roho kwamba huyo mtu uliyemuotea hiyo ndoto yupo kwenye kifungo kibaya cha kiuchumi, Yupo kwenye kifungo kibaya cha kifedha, yupo kwenye kifungo kibaya cha kumiliki mali na mafanikio. Kwa hiyo ndoto zote za namna hii inatakiwa zishughulikiwe katika maombi. Simama katika maombi, haribu hizo roho, ziteketeze hizo roho, jitenge nazo hizo roho. Utakapojitenga nazo, anza kuita sasa, anza kuita baraka zako kwa kutumia jina la Yesu. Rejesha nyota yako kwa kutumia jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wacha niombe na wewe. Bwana mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, ninakushukuru kwa ajili ya mfuatiliaji wangu huyu anayefuatilia chaneli hii. Bwana, ninaomba kama kuna ndoto zozote ambazo amewahi kuziota mbaya, ndoto za vitisho, ndoto ambazo nyuma yake kuna roho ya uharibifu wa kusudi la mafanikio ambayo umemwandalia, la baraka ambazo umemwandalia, nami ninavunja laana ya maskini kupitia ndoto hii. Ninavunja laana za kichawi, laana za kiganga, laana za kishirikina. Kama kuna matamshi yoyote ambayo amewahi kutamkiwa ya kwamba atakuja afanikiwe, ya kwamba atakuja amiliki wala kutawala, roho ya umaskini itamfuatilia. Aliota ndoto amevalishwa sanda kwenye miguu, kwenye mkono. Bwana, ninakatakata zile sanda za kichawi, nami natangaza kuanzia sasa utaenda kumiliki na kutawala. Ni kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth, naondoa mapooza kwako, naondoa mauti kwako, naondoa magonjwa na laana kwako. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth tukiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki mpendwa mfuatiliaji. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii na Mungu akubariki. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho na ndoto zako zinakusumbua au unahitaji maombi na maombezi, namba zetu ziko hapo, unaweza ukatufuata WhatsApp, lakini pia unaweza ukatupigia. Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha.